Yeah.
Kula, mimi ndo navie for governor seat Chwele Campus. Na mimi nashukuru sana wanafunzi wenzangu kwa maana tumefanya kampeni ya amani na voting inaendelea kwa amani. Tunashukuru security, voting inafanyika tu kwa amani na sisi tunatarajia ushindi jioni. Hiyo ndo tunatarajia.
Neno moja kwa administration kuwapea rights kama hizi.
Yeah, tunashukuru tena administration yetu hapa Kisiwa Chwele, ya hapa Kisiwa main campus kwa sababu imetusaidia, imeleta security, inalinda kura zetu vizuri, election inafanyika vizuri na tunaendelea kuishukuru kwa maana imefanya hata sasa tunaenjoy right yetu kama Wakenya pia. Ya supporters wangu, mimi nawaambia tu nawashukuru tena kwa sababu najua mnanipea kura na tutafanya kazi pamoja.
Mimi ndo Waingo na kura inaendelea salama, maana tumeimarisha usalama. Na ingawa venye inaendelea, mimi naendelea kupata ripoti huko ndani venye kunaenda, si ndio? Inaendelea vizuri, lakini matatizo pia yapo huko ndani. Kama sasa nimetokea huko, nimeitwa, kuna booklet fulani hapo, karatasi moja haikukua. So kama mambo itaenda mrama, tutajua kuwa kuna kitu ilisababishwa, sawa. Kila dakika nakimbia huko, najua kuna noma. Hatuwezi sema ati kura kila mahali mambo huwa tofauti, na kama huwezi simama imara haiwezi kuwa sawa, sio? Watu walisema Waingo aingie ndani, na mkiona napita hapa mbio, ina maana noma iko huko. Sasa kama itaenda mrama, mjue tu kuna noma. Kama tumepata sahihi kitabu moja huko, anasema karatasi moja haipo, hatujui ilienda wapi. Nimeuliza ukasema sijui alikosea, sijui kuenda kuandika 11 badala ya 10, ambayo tuwezi sema ati hiyo ina sasa hivi kweli. Waseme tu kama ni numbers ziendelee hivyo hivyo, si ndio? Kama printing yote vitabu vyote ifanane. Sasa kama itatokea lolote lile mjue hivyo, lakini usalama umeimarishwa, si kama pale nyuma, sio kama nami mpaka dakika mwisho, sio? Wale hawajafika bado mwahimize wafike, wapige kura. Mkipiga kura ndo waingia ataingia kwa ndani, sawa? Hilo tu.
Whole process imekuwa sawa. We've witnessed some peace, tumetulia. Watu wenye wanaendelea kuingia kunini kuvote, process iko sawa, the aspirants are good. Though the other day ndo kulikuwa na challenge kidogo, lakini leo watu wametulia, we see security iko sawa, everything is fine. Na tunaomba tu peace iendelee the whole day. Tukiangalia kwa ground hatuoni tashwishi yoyote. People are willing to come and vote, people are turning up in large numbers. So kitu tunaweza sema, democracy imekuwa pillar, one of the pillars in Kenya's academic centers. So tunaendelea tu kupreach that iendelee kuwa hivyo. What we ask the administration, let the results come out the way the comrades have done their duties. Kama mtu ameshindwa, akubali ameshindwa. Kama mtu ameshinda, a preach peace. Hiyo ndio tunaweza sema. Vitu hiyo ingine sijui nini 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 nini, security ni kitu ya kawaida. Lazima wakuje watulinde, tunalipia ushuru, lazima wakuwe kwa ground. Na tumefurahia sana kuwaona, hata sisi tujaogopa, tuko fiti, tuko ready, si ndio? Ama makombe unasema aje? Si ndio? Farasi ni ngapi? Mbili. Hii na hiyo, wewe ndio unajua. Vitu ingine ni baadaye. Shida ni wa? Si mnajua ni wapi? Kila kitu iko sawa, mipango iko sawa. Mimi ningesema wangu, lakini mimi ni peaceful person na preach peace, siwezi sema. Sawa sawa.
Mwanafunzi wa Kisiwa TTI. Nimepiga kura na kitu ambacho naomba wenye tumewapea kura zetu wasiingie kwa wasikuje wakakuwa wanatudanganya saa hizo maneno wanatupromise zote, maneno wanatupromise zote watufanyie. Alafu pia tukuwe na kura ya amani pia, hata kama kura itaisha, wapinzani wapite, wengine wapite, ama mwenye atapita apite, wote waungane, tukuwe na amani kabisa. Hiyo tu ndio kitu naweza sema, na kwa wanafunzi wenzetu pia, si tuendelee kukaa na amani, tubaki na amani. Mambo ya kampeni itaisha saa hii na ni saa hii tutarudi kwa masomo, na inafaa tuendelee hivyo, tuendelee tu kwa have peace. That is the only thing we may have as Kisiwa.
Yes.
Kitu tunasikiliza hakuna kitu kama hiyo. Vitu tunaona tumefanya juzi isionekane. Let us have peace. Campaign is campaign, kitu inaanza saa hii na inaisha saa hii.
Nimekuja hapa Kisiwa kwa kupiga kura.
Na nataka kuomba ndugu zangu, tushikane mikono, tuhakikishe ya kwamba tunapopiga kura yetu hii, wache ikaweze kuwa kura ya amani, na tuweze kuangalia viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Kuna watu wanakuja na propaganda ya kutudanganya, wengine tena wanakuja wakitutishia, lakini sisi kama wanafunzi tunajua kwamba tunapitia hali ngumu, na tunaomba ya kwamba ule kiongozi ambaye tutamchagua, tunaomba ya kwamba atufanyie kazi, na tunajua kwamba sisi kama comrades tutafaidika, si ndio? Comrades, sisi lazima viongozi wajali maslahi yetu, si ndio? Na tunajua ya kwamba sisi kama comrades tutasaidiwa, si ndio?
Kwa course ya Diploma in Procurement. Leo siku yetu ya kuvote, tumeweza kuja kujitokezea kwa wingi, tumeweza kupiga kura yetu, na ninaombea viongozi, matokeo itakapotoka, just accept and adapt. Administration yetu kwa kuleta kutuwezesha kuweza kupractice hizi rights za voting kama sisi comrades, tuweze kuchagua wakaweze kutufanyia kazi. Tunataka tukae kwa amani, hatutaki wanafunzi wapigane. Tunataka shule yetu iweze kukuwa advertise vizuri, wengine wakuje kuingia na uongozi uendelee.
Tumefurahia sana today, it's a happy day. The session is going very well and we are going to hope for the peaceful. Nothing is going there to undermine with our school because our school is very, we know our school will always success and we are hoping for the best.
We want to thank the government to produce security ya kutosha, and we are ready to vote, and we are calling for peaceful voting na all shall be well. The winner will take it all na tutakubali matokeo. In case of anything, tupate evidence pia, we shall sit down, but we shall solve peacefully. All we need is peace, na tumeshaona security iko sawa and we thank security for that.
Mungu kwamba tuko katika harakati za kura za wanafunzi wetu ambazo zinaendelea vizuri tangu zianze mwendo wa saa 12 asubuhi, japo kwa maandalizi ilianza mapema kidogo, kitu saa 11. Na kufika sasa tuko na amani na wanafunzi wetu wanaendelea na kura hizo kwa amani. Hapo nyuma kidogo tumekuwa na kasheshe za kusumbuana na watu ambao walikuwa kutoka nje. Hata kidogo mmoja wao aliumizwa, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba leo hii tulikubaliana na wote ambao wamesimama hizo kura, ambao ni two parties with the two presidents who are contesting for the same, ya kwamba kura ni kitu cha muda. Cha muhimu shuleni ni masomo. Ijapokuwa uongozi ni bora, lakini tumekubaliana kwamba wawe viongozi ambao hawataelekezwa na hisia za kutoka nje, bali waelekezwe na hisia ambazo ni za kutaka chuo hiki kijulikane kwa wema na wala sio kwa fujo. Kwa hivyo wanafunzi wote ambao wako kwa hizo mirengo mbili tulikubaliana ya kwamba wakifanya kura za amani, mwishowe tutakaa pamoja na tena tushikane mikono, tusalimiane, tukule pamoja na kisha warudi class wasome, mwishowe kila mmoja atoke na cheti chake kama amefurahi, so that isiwe kwamba watu wawili wanaweza sababisha wengine wajipate kwenye mashaka. So tunafurahia ya kwamba wanafunzi wetu wamesikia sauti zetu na tunaendelea vizuri. Walimu wetu wako ngangari, wamekuwa standby wakisupport katika process. Nashukuru sana ofisi ya DCC na OCPD kwa sababu ya security ambao wamekuwepo pia, wametupatia backup upande wa security na wamehakikisha ya kwamba hakuna external interference na tunaendelea vizuri na hiyo process. Tunatarajia kwamba mwendo wa saa 11 hapo tuwe tumemalizana na kila kitu, ya kwamba ikiwezekana tuwe tumetangaza results na wanafunzi wetu wamalize, wenye wanasherehekea washerehekee, wenye wanashukuriwa washukuriwe, na kisha turudie kwa masomo kuendelea mbele. Security tuko na polisi kutoka Station ya Nalondo tuko na chiefs wetu wote wako kwenye eneo hili na wametusaidia sana katika eneo hilo. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba hakutakuwa na jambo la vurugu baada ya kura hizi ama wakati wa kupiga hizo kura. Aliyeshinda ama aliyeshindwa, tunaamini ya kwamba kutakuwa na amani na hatutarajii kuwa na vurugu. Kufika shuleni mara nyingi huwa wanakuwa wanadilidali katika process ya hapa tunafanya ile self registration, yani mwanafunzi anafaa ku log into the system yeye mwenyewe kwa kutumia simu yake, lakini wengi wao wamechelewa kufanya hivyo, na ilipofika leo hatuwezi kuruhusu upige kura na hali wewe hauko kwa system. Manake kama hauko kwa system inawezekana ulimaliza ama labda uko kwa attachment ama I mean, so lazima ukuwe kwa system. Ndio maana tumeprovide ya kwamba pale nje ukiangalia wale wote ambao hawako kwa system wameingizwa, wamepewa nafasi waingie kwa system, na nafikiri sioni foleni pale nje. Kwa hivyo nafikiri wamemaliza kuingizwa kwa system. Kwa hivyo kila mwanafunzi atapiga kura, yule anayepasa kupiga kura atapiga kura. Independent Electoral and Boundaries Commission, na kazi yao ni haijakuwa na tashwishwi, manake kama wanasimamia kura za kitaifa, hii kura ya kisiwa peke yake ni kidogo. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana na wao, na sidhani kama tungepata another body yenye ingefanya hii kazi bora kuliko. Funza hajatosheka na matokeo, wana uhuru wa kufanya appeal. Kurudia kura itarudiwa tena hivyo hivyo.